Kazi na askari wetu na manesi wetu na walimu wetu, wafanyabiashara wetu, machinga wetu, kila mmoja wetu analia. Kuna kikundi kidogo tu ambacho kinaneemeka katika matatizo haya, ambao wananeemeka kwa sababu sisi tunaangamia. Tutazungumza ili tuelewane, na nifahamu. Tutazungumza juu ya msingi wa yote haya, mfumo wetu wa utawala, hicho tunachokiita katiba. Kwa nini ni muhimu tupate katiba mpya ili tuweze kutatua matatizo haya yote ambayo nimeyasema. Sawa sawa, Morogoro. Nimesema huu sio mkutano wa hadhara, nimesimama kuwasalimieni. Leo nalala Dodoma, kesho naenda kwetu ili nikawaonyeshe watu wa kwetu makovu ya mwili huu, na watu wa kwetu wakanipe maziwa, kwa sababu maziwa ni dawa, na wakanipe pole. Sawa sawa, shapata pole na maziwa ya watu wa kwetu. Tarudi nchi hii, tutazungumza, tutatembea kila mahali. Mpo tayari? Mpo tayari? Huu mkutu wake mnaufahamu eh? Sasa nawashukuruni askari wetu kwa kweli, askari wamefanya kazi nzuri sana. Tuwashukuru kwa kazi ambayo wameifanya. Tusaidiane, kila mmoja wetu anahitaji kuchangia kwenye hii safari ndefu, kwa sababu na askari nao wana machungu kibao. Sawa sawa, kama ilivyo kwa walimu, kama ilivyo kwa manesi, kama ilivyo kwa wakulima, kama ilivyo kwa wafugaji, kama ilivyo kwa kila mmoja wetu. Sawa sawa jamani, nawashukuruni, naombeni mniruhusu niendelee na safari. Mungu awabariki. Tunakutana kwenye mikutano ya hadhara.